Heri sana kwa sikukuu na heri sana kwa sherehe ya Epifania, mtazamaji wa Mwangaza Digital, bila kukusahau wewe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Nikushukuru kwa kuchagua Mwangaza Digital kuwa sehemu yako pendwa ambayo inakufikishia taarifa mbalimbali hasa za kikanisa na mengine mengi. Lakini kwa siku ya leo tuko katika parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, wengi wanaitambua kama parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tuna nini ama kwa nini tumekuja hapa? Nikukaribishe tuweze kufika katika ofisi ya parokia ili kuweza kukutana na yule ambaye ndiyo atakuwa mgeni wetu, lakini hasa akitujuza yale ambayo tungetamani leo yakufikie. Basi nikukaribishe, mimi ninaitwa Dada wa Upendo, waweza niita Rose mwana wa James, mjukuu wa Kipeleka. Karibu.
Karibu
Kristo Father.
tumaini letu, dada Upendo. Karibu.
Asante za utume.
Njema, Mungu anasaidia
Tumekutembelea leo.
bila shaka.
Asante baba.
Haya, karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Wasikilizaji wapendwa wa Radio Mwangaza, karibuni katika tafakari fupi kuhusu sikukuu ya Epifania, sikukuu ambayo tunaisherekea baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa na kuishi katika maisha kama sisi tunavyoishi, kama mtoto aliyezaliwa katika pango la kulishia wanyama. Sikukuu hii inatupeleka nyuma katika historia ya Ukristo kwamba kila tarehe 25 Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa siku ya Krismasi, kumbe ni sikukuu inayoambatana na tamaduni mbalimbali na ni sikukuu ambayo inafanyika siku 12 baada ya Krismasi, kwa maana ya kwamba ni sikukuu inayotamatisha kipindi cha Krismasi ambayo mwisho wake pia ni inamalizika na ubatizo wa Bwana. Kumbe Epifania kwa Kiswahili, kwa sababu Epifania ni neno la Kigiriki lenye maana yake tokeo, tokeo la Bwana, kuonekana kwa Bwana. Kwa hiyo nani anaonekana kwa nani? Anaonekana kwa hawa wataalamu wa nyota ambao wanajulikana kama wanasayansi waliofuata nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo mpaka wakafika Betlehemu. Kumbe ni wataalamu wanatoka sehemu mbalimbali, hatimaye wanafika mpaka pale mtoto Yesu alipozaliwa. Lakini katika safari yao ya kuwatafuta au ya kumtafuta huyu mtoto aliyezaliwa kwa kufuata nyota, inatudhihirishia kwamba kwa historia inatudhihirisha kwamba tokeo hili la Bwana ni kuonyesha mwanga wa Kristo kwa mataifa. Mwanga wa Kristo kwa mataifa ambao Mwenyezi Mungu anaonyesha mwanga wake kwa mataifa yote. Basi ni vizuri tukatambua katika historia kwamba sikukuu hii inafanyika karibu kila tarehe 6 Januari. Kila tarehe 6 Januari ndio sikukuu hii inafanyika na tunasherekea huo mwanga wa Kristo kwa mataifa. Na zaidi kabisa ambao wako katika kiini cha sikukuu hii ni hao mamajusi. Ni hao mamajusi wataalamu wa kusoma nyota. Nyota kazi yake ni kuleta mwanga. Kwa mfano hata katika dunia yetu tuna nyota, au katika ulimwengu wetu, katika mfumo mzima wa sayari tuna nyota kubwa ambayo ni jua linalotuangazia sisi mwanga wake, na tukaona wakati wa mchana, na wakati wa usiku tukawa na nyota ile nyingine ambayo ni mwezi. Hivyo nyota kazi yake ni kuonyesha na kutoa mwanga. Kumbe basi hawa mamajusi baada ya kufunuliwa au baada ya kutumia taaluma yao ya kusoma nyota, basi wakaongozwa wakafika alikozaliwa mtoto Yesu, kama alivyosema hapo mwanzoni, pangoni Betlehemu, na wakaona mwanga wa Mungu ukiangazia ulimwengu. Ndio maana wao wanatufundisha nini na kwa nini Kristo ni mwanga wa mataifa.
Basi ni vizuri tukawajua hawa mamajusi ni akina nani. Historia inatuonyesha kwamba wataalamu walikuwepo wengi tu, au wataalamu wa nyota walikuwa wengi tu, lakini katika mwendelezo na mwongozo wa kanisa au wa historia na wa kibibilia, zaidi kabisa ni pale tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 2, ndiko tunakopata historia ya mamajusi. Lakini historia inaonyesha kwamba wako wengi, lakini baadaye kwanza kuna vyanzo vingine vya historia ambavyo vinasema wako 12, vyanzo vingine wanasema wako wawili, vyanzo vingine vinasema wako watatu. Na mpaka leo tunapoadhimisha sikukuu hii mwaka 2023 Januari 6, sisi au kama kanisa tumebakia kuwa na wataalamu hao ni watatu. Baadaye nitakuja kuelezea kwa nini ni hao wataalamu watatu kulingana na mafundisho ya kibibilia. Basi kama nilivyosema kwamba historia hii ya mamajusi ukitaka kuelewa au wataalamu wa nyota utapata vizuri kwa kusoma Injili ya Mathayo sura ya 2, ndio inayotupa sisi mwanga na mwelekeo mzima wa historia ya mamajusi. Kama alivyosema kwamba ni mwanga wa Kristo, Kristo kama mwanga kwa mataifa au mwanga wa mataifa. Hawa mamajusi wanatuonyesha na wanatudhihirishia kwamba Kristo yeye aliye Mungu akakubali kuwa mwanadamu na kuishi kama sisi, hivyo basi anatupa ule mwanga. Ndio maana mamajusi hawa wataalamu, hawa wanasayansi wanatusaidia sisi kuelewa huo mwanga wa Kristo, kumwelewa Kristo kama mwanga, kwa sababu tunaelewa kwamba Kristo anatuletea nuru, nuru inayoangaza ulimwengu mzima. Lakini kuangazwa kwa ulimwengu mzima katika dhana ya kujua upendo wa Mungu na huruma ya Mungu kwa wanadamu. Sasa hawa mamajusi kwa sababu wanatoka katika nchi mbalimbali, kwa maana ya kwamba, kwa sababu utaelewa kwamba kuna wenye asili ya Asia au asili ya Asia, bara la Asia, kuna asili wa bara la Afrika na kuna wale wenye asili ya bara la Ulaya. Sasa tunaposema Kristo mwanga wa mataifa, hii inadhihirisha kwamba hawa mamajusi wanatufundisha sisi kuelewa kwa nini Kristo awe mwanga wa mataifa na aje miongoni mwetu. Lengo kuu tunajua kwamba ni kutuangazia nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo inaambatana na upendo wake na huruma yake kwetu sisi wa Kristo, yaani wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaofanyika kuwa wana wa Mungu kwa sababu Mungu amekubali kuwa mwanadamu na kuishi kama sisi. Basi tujiulize, hawa watatu tunaozungumzia mamajusi ni akina nani? Wa kwanza tunaweza kusema ni Melkiori. Melkiori ni mbabu aliyekuwa na nywele nyeupe, mvi kwa maana hiyo, mzee mzee hivi, lakini anatokea huko mashariki. Alafu wa pili ni Gaspari. Gaspari ni mzee mzee, lakini sio mzee sana kama tunavyosoma katika historia. Watatu tumeshasema Melkiori, Gaspari na Baltazari. Haya ni majina ya kawaida na ni majina ambayo yapo tunayo katika maisha yetu. Sasa hawa mamajusi kama nilivyosema ni wanasayansi ambao wametoka sehemu mbalimbali. Kwa nini tuna awaangalia na tunawatazama katika majina yao na kwa namba yao watatu? Biblia inatufundisha na wana Biblia au hawa ambao wanatusaidia sisi kuelewa historia wanatufundisha kwamba kuna uhusiano fulani kati ya hawa mamajusi watatu. Kumbuka tunazungumzia Kristo mwanga wa mataifa. Kristo mwanga wa mataifa. Na ni Kristo mwanga wa mataifa kwa sababu Mungu katika mpango wake alinuia kumkomboa mwanadamu au kutukomboa sisi wanadamu kwa mpango wake ambao ni mpango wa ajabu, ni mpango wa wenye busara ya hali ya juu. Ndio maana tunapata huo mwanga na kutuonyesha huo upendo wa Mungu. Tutarudi moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 ambayo inazungumzia kuhusu wana wa Nuhu. Wana wa Nuhu kuna Shem, kuna Ham na kuna Jafeti. Sasa ukijaribu kuangalia ramani ya ulimwengu, hawa Shem, Ham na Jafeti, hawa ni watoto wa Nuhu ambao walisambaa duniani na wakao baada ya kutawanyika. Ndio maana kuna uhusiano fulani kati ya hawa mamajusi Melchiori, Gaspari na Baltazari. Tunajua Shem ni hawa walioelekea huko Mashariki ya Kati kwa maana ya bara la Asia au bara la Asia kwa walio wengi wanaelewa hivyo. Alafu kuna Ham ambaye tunamwona katika upande wa bara la Afrika, Ham, na Jafeti tunamkuta huko bara la Ulaya. Sasa kwa nini tupeleke au tuelewe hawa mamajusi kulingana na mpango wa Mungu wa toka zamani baada ya Mungu kufanya maagano na Nuhu? Ni kwa sababu Mungu anapenda kuwaokoa wanadamu na anatumia kila njia ililowezekana au njia iliyowezekana ili kutuletea sisi au mwanga huo. Na ndio maana hawa mamajusi ambao walikuja kuishi karne ya kwanza, na katika maandiko matakatifu kama nilivyosema, ukitaka kuelewa vizuri historia yao ni vizuri ukasoma Injili ya Mathayo sura ya 2, utapata ufafanuzi wa kina kuhusu hawa mamajusi. Kumbe basi tunapowaangalia na tunaposherehekea sikukuu ya Epifania, yaani tokeo la Bwana, kwa maana ya Kristo kufunuliwa, yeye aliye mwanga wa mataifa, moja kwa moja tunaungana na dhana ile ya pekee ya Mwenyezi Mungu kutaka kumwokoa mwanadamu na kuonyesha upendo wake na huruma yake kwa wanadamu, kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake na akafanya maagano mengi sana na wana wa Israeli. Kama tunavyojua, amefanya maagano na Adamu na Hawa. Baada ya Adamu na Hawa ndiyo akafanya maagano na Nuhu, baada ya kumwambia tengeneze safina ili ulimwengu utambue ukuu wake na upendo wake kwa wanadamu wote. Na ndiko tunakosoma kuhusu maisha ya wana wa Nuhu, yaani Shem, Ham na Jafeti. Ndio maana tunarudi na tunajaribu kuangalia kwa nini katika mpango wake wa kumkomboa mwanadamu Mwenyezi Mungu akaona ni vyema amtume mwanawe pekee na akaishi kama sisi. Na ndio maana hawa mamajusi wanatufunulia, wanatuonyesha huyu Kristo aliye mwanga kwa kufuata nyota yake toka mbali mpaka ikawafikisha katika Bethlehemu, mji wa Yudea, na kumwona mtoto Yesu na kumwabudu. Lakini ijulikane kwamba hawa mamajusi au hawa wataalamu wa sayari au wataalamu wa nyota walileta zawadi mbalimbali kwa maana ya mane mane, dhahabu na uvumba. Zawadi hizi za mamajusi kwetu sisi wa Kristo inatupa fundisho kubwa sana, kwa sababu wao walikuwa wanamtafuta mfalme wa Wayahudi, mtoto aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Wayahudi, ili kutuonyesha ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapozungumzia Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, tunajua kwamba ufalme wake si wa dunia hii, bali ufalme wake ni wa umilele, na yeye ndio anayetuonyesha kwamba nini mpango wa Mungu katika kumkomboa mwanadamu. Ndio maana hawa mamajusi wanaleta hizo zawadi zao kwa maana ya dhahabu, mane mane na uvumba, ili kuonyesha huyu mtoto aliyezaliwa ambaye ni mwanga wa mataifa ni mtoto wa namna gani katika maisha ya wanadamu wote ambao wanamwelewa na wanamtambua na wanamfuata kama mfalme wao. Na Katika kutembea kwao hawa mamajusi walijua kwamba wanaenda kumtafuta ni mfalme, na wao katika desturi na katika historia wanaonekana na wanajulikana kama wafalme, wanajulikana kama watu wenye busara na pia wanajulikana kama wanasayansi. Ndio maana walienda kumwona yeye aliye rafiki yao, yeye aliye mtu wa karibu, na kumtolea zawadi hizo, kwa sababu ukuu wake mtoto Yesu aliyezaliwa pangoni Bethlehemu katika mji wa Yudea ni mkubwa sana. Ndio maana wakajitoa na wakajinyenyekeza na kufika mpaka kumwona huyu aliye mfalme. Tunajua kwamba dhahabu ni ishara ya ufalme, na tunajua manemane ni mafuta ambayo moja kwa moja inaashiria ni maisha gani na ni kifo gani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ni mwanga wa mataifa, atakufa kifo gani. Na uvumba tunajua kwamba ni kwa ajili ya kuonyesha ukuu wa Mungu. Na kama utakumbuka msikilizaji, katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu au katika misa takatifu huwa tunakuwa na uvumba ambayo tunatumia kufukizia ubani, kufukizia altare na kuonyesha muunganiko wetu na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala ambayo tunatumia. Kwa hiyo basi hawa mamajusi wanapotoa hizo sadaka zao, dhahiri itufundishe sisi pia tuna nafasi hiyo ya kutambua ukuu wa Mungu na kutambua maisha gani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amepitia akafa kwa ajili yetu na kwa ajili ya kutukomboa, ili kutuonyesha huo mwanga ulio kweli, huo mwanga ambao unatupa sisi fundisho kuhusu namna gani Mwenyezi Mungu anatupenda na namna gani Mwenyezi Mungu ni wa huruma kwetu sisi. Hivyo basi ni itoshe kusema kwamba ni sherehe ambayo kweli tunaisherekea ili kumtambua na kutambua ukuu wa Mungu na kumtambua Kristo, yeye aliye mwanga wa mataifa. Basi nikusihi daima tubakie katika kufuata mwanga huo na kutambua kwamba mwanga huo sisi unatuelekeza na utatufikisha mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoona ni vyema sisi kumwona yeye uso kwa uso. Daima tuutafute mwanga huo, tumtafute Yesu Kristo aliye mwanga wa ulimwengu mzima, na hatimaye tukauenzi huo mwanga kwa kuishi maisha ya upendo na maisha ya huruma kwa binadamu wenzetu.
Kwa namna ya kipekee mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nimshukuru Padre Pascal Dionis ambaye ametupa ufafanuzi wa kina kuhusiana na sherehe hii ambayo tunaiadhimisha siku hii ya leo, sherehe ya Epifania. Lakini nitakuwa sina fadhila nisipokushukuru wewe mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Nikukumbushe tena ya kwamba leo tulikuwa katika parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, wengi wanaitambua kama parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tuliungana naye Padre Pascal Dionis ambaye ametushirikisha mengi kuhusiana na Epifania. Kama ambavyo baba amesema ya kwamba na majusi walienda kwa ajili ya kumtazama yule mwana aliyezaliwa. Basi vivyo hivyo mimi na wewe leo tunapata mwito huo wa kuwatazama wale wengine ambao ni wahitaji. Tunakumbushwa ya kwamba Mungu yupo katikati yetu, kwa hivyo katikati yetu anaishi kwa wale ambao ni wahitaji. Twende tukawaone tunapopata ama tunapoenda kuadhimisha sherehe hii ya tokeo la Bwana, basi tuwatazame pia wale ambao kwa hakika wanahusika ama wanamtambulisha Mungu katika maisha yetu. Mimi naitwa Dada wa Upendo, waweza niita Rose Mwana James Mjukuu wa Kipeleka. Endelea kutufuatilia kupitia Mwangaza Digital, lakini pia usisahau Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Radio Mwangaza FM, kadhalika tovuti yetu ambayo ni www.radiomwangaza.co.tz. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.